Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu katika makala yetu inayoangazia kwa muhtasari mafanikio na changamoto ya Bodi ya Usajili, Wasanifu, Wahandisi na Wakadiaji Majengo Zanzibar katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Bodi ya Usajili ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyoanzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2008. Bodi hii imeundwa na mwenyekiti na wajumbe 7 ambao ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na wajumbe wake 5. Majukumu yake ni kusajili, kusimamia na kuwaendeleza wataalamu wote wa ujenzi waliotajwa katika sheria ya uanzishaji wake.
Bodi hii ilianza mwaka 2009 baada ya kupita kwa sheria namba 5 2008. Kazi yetu kuu ni kusajili wataalamu waliokuwepo ndani ya nchi, lakini pia katika miongoni mwa kazi hizo wataalamu ambao tunawasajili wanakuwa ni miongoni wao ni professionals. Professionals ni wenye fani yote ya kuanzia usanifu, uhandisi na ukadiriaji ujenzi. Lakini pia tuna wasajili washauri elekezi, consultants, ambao consultants hao pia wanakuwa ni watu waliobobea na wenye sifa ya kuweza kusimamia na kuleta maelekezo katika tasnia hii ya ujenzi. Professionals wanakuwa aina nyingi sana. Unaweza kuwa ni architect consultant, unaweza kuwa ni engineering consultant, unaweza kuwa ni QS consultant, unaweza kuwa ni MEP consultant. Lakini pia kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa hawa wataalamu. Hiyo ni kazi yetu kuu, bodi yetu, kuelimisha. Unajua kila leo kukicha maendeleo duniani kunakuwa katika hali ya kuelekea juu kabisa. Viongozi wote waliopita katika awamu mbalimbali kweli wameleta maendeleo makubwa nchini. Sote tunashuhudia tulipoanza pale mwaka 2094 hadi leo maendeleo ya nchi yamefika katika stage moja nzuri sana. Lakini mimi ninaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa awamu hii kwa kweli ni mfano ambaye ameleta maendeleo makubwa ambayo sisi wataalamu tunamshangilia na tunampongeza sana kwa maendeleo. Ameweza kutuongoza yeye Mheshimiwa Rais, sisi wataalamu, kwamba tuwe na innovative na creative minds, na hiyo ndio muhimu sana kwa watendaji. If you're not innovative na you're not creative, huwezi kubuni wala kuleta maendeleo ambayo yanatakiwa ndani ya nchi. Sote pia tumeona kwamba na tunashuhudia kwamba katika kipindi hichi kifupi tu yale maendeleo Mheshimiwa Rais alivyotuongoza katika tasnia zote muhimu sana. Kwa mfano kwenye miji yetu, urban planning, miji sasa imekuwa imeboreshwa katika hali ya kuwa imekuwa na mipangilio mizuri sana kwa nchi yetu. Bodi yetu ina kazi ya kupita kwenye maofisi kuangalia kwamba wale wanafanya kazi ndani ya taasisi zote ziwe za serikali au ziwe za watu binafsi, kwamba wana vigezo vya kufanya kazi za kitaalamu. Na la mwisho ambayo nafikiri ndugu wananchi wengi mmeona kwa kipindi mbalimbali, kuna watendaji wetu wanapita kufanya ukaguzi katika miradi mbalimbali huko nchini, ambayo hiyo ni enforcement force zetu. Malengo yetu kuhakikisha kwamba majengo ambayo yanajengwa yanatimia vigezo vya utaalamu, na wale wanaosimamia miradi yetu pia wamebobea katika fani hii ya ujenzi.
Bodi hii inafanya kazi zake kwa kushirikiana na taasisi za ujenzi kama vile ZBA. Makamu mwenyekiti wa bodi ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Majengo Zanzibar, Injinia Kasim, anazungumza namna anavyoshirikiana na bodi katika kusimamia miradi ya kimkakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mafanikio ya bodi.
Sekta ya ujenzi imekuwa, lakini tumeweza kukuza wataalamu wetu kupitia miradi hii ambayo Dr. Mwinyi ameianzisha kipindi chote hichi cha miaka 5. Ipo ambayo miradi imekamilika kwa hatua kubwa, Imekamilika na imeanza kutumika, lakini kuna miradi ambayo inaendelea. Kwa upande wa ZBA kwa kweli tumekuwa na miradi mingi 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 sana, na tumeonyesha uwezo mkubwa sana. Tumshukuru sana rais wetu, tuwashukuru viongozi wetu kwa maono yao. Tuna miradi mingi na uzuri miradi ya ujenzi haijifichi, kila mmoja anaona mafanikio yanayopatikana katika miradi. Tunaweza kutoa mifano tofauti. Kuna miradi mikubwa mikubwa, ukarabati wa uwanja wa Amani nadhani tumeuona. Uwanja wa Amani sivyo ulivyokuwa, lakini sasa tunauona unavyoonekana ni uwanja wa kisasa. Mtu yote hawezi kuona kwamba ule uwanja umefanyiwa ukarabati, anaona ni uwanja mpya ambao umejengwa, lakini kiuhalisia umefanyiwa ukarabati na sasa unatumika katika mashindano makubwa makubwa ya kimataifa. Lakini hata uwanja wa Gombani kwa upande wa Pemba nao tumefanyia ukarabati mkubwa chini ya usimamizi wa ZBA. Lakini tuna miradi mbalimbali, kuna miradi mikubwa ya gharama kubwa ambayo ZBA imekuwa ikisimamia. Kuna ni miradi ya kimkakati kweli. Kuna miradi haya ya madiko ya masoko na masoko. Kwa mfano tuna diko na soko la Mkoani Pemba ambalo nadhani mwezi mmoja ujao utakuwa limekamilika, lakini kuna fungu refu kule nalo ni diko. Tumewekea mazingira mazuri wavuvi wetu, wafanya biashara wengine, lakini nadhani tunakumbuka mazingira ya wafanyabiashara wetu kabla ya awamu hii ya 8, na sasa tuangalie jinsi mazingira yale yalivyobadilika. Kuna soko la Mwanakwerekwe, hali halisi ilivyokuwa mwanzo tunaijua, na hali halisi sasa hivi ilivyo. Wafanyabiashara zaidi ya 5,000 sasa wanaweza kufanya biashara zao pale katika mazingira mazuri kabisa. Hakuna tofauti kabisa na masoko katika nchi ambazo zimeendelea. Lakini kuna soko la Jumi, kuna soko pale maeneo ya Chuini, ni soko kubwa kabisa, ni soko la kisasa kabisa, lina na kituo cha mabasi. Kwa hiyo ni soko ambalo limejikamilisha kabisa. Kwa hiyo hayo yote ni maono ya Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa mrajisi wa bodi, bodi hadi sasa imesajili miradi 3207, wataalamu 890, kampuni za ushauri za ujenzi 146, wakiwemo wataalamu waliosimamia miradi ya ujenzi kama vile skuli, masoko, barabara, hospitali, uwanja wa ndege na viwanja mbalimbali vya mpira.
Bodi hii inajikita zaidi katika utaalamu wa kujua kuhakikisha kwamba hao wataalamu wapo na wanawajua na wanajisajili na wanaangalia vile vile kazi zao na mwenendo wao na jinsi gani vile vile ya kuwaendeleza. Hizi ndio kazi kubwa za bodi, tofauti na bodi ya wakandarasi ambao wao wanasimamia contractors na kuendeleza wale wakandarasi wenyewe. Kwa maana kampuni hapa tunasimamia mtu mmoja mmoja. Kama wewe mhandisi, basi tutaka tukujue wewe ni nani, unaendeleza katika level gani, na unafanya kazi vipi, na unayo leseni, na mambo ambayo yanafanana hayo. Sawa. Kwa hiyo kimsingi bodi hii ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni katika kusimamia huko ni kusajili. Kwa hiyo tunakuwa tunasajili. Katika usajili tunasajili hawa kama niliowataja ni architect, engineer pamoja na quantity surveyor tunawasajili. Lakini vile vile tunasajili na kampuni za ushauri wa wafanyakazi. Kwa hiyo consultants firm zote ambazo za kihandisi, za ubunifu majengo kwa maana ya architect, zile ambazo za quantity surveyor vile tunazisajili kwa sababu zile zinatoa utaalamu. Kwa hiyo lazima tuzifahamu na tuzisajili. Na kusajili kuna mchakato, kuna process ambayo inabidi upite au utaratibu utumike ili uweze kusajiliwa. Jukumu la pili ambao majukumu makubwa la pili ni kukagua, yani enforcement, yani utii wa sheria. Lazima tuone jinsi gani hawa wataalamu wetu au wale ambao tunawasajili kwa mujibu wa sheria, kwa maana kama nilivyowataja awali ambao ni wataalamu architect na quantity surveyor pamoja na engineers, wanafanya kazi zao vipi, wako wapi, na hizo kazi wanazifanya, na vile vile na kama wamesajiliwa kwanza, alafu baadaye tuone na kazi ambazo wanazifanya.
Bodi hii imeshasajili jumla ya wataalamu wote karibu pamoja na makampuni yao 1036 kutoka ilipoanzishwa. Lakini katika kipindi cha miaka mitano hii imekuwa kwa kasi. Tulikuwa tunasajili wastani wa wataalamu 60 kwa kipindi cha nyuma huko kabla ya miaka mitano mpaka 50 kwa mwaka. Sasa hivi tunasajili kutoka miaka hii over the last 4 to 5 years, miaka minne mitano, tunasajili wataalamu na wanakaribia 100 au 100 na zaidi kwa mwaka. Ndio imepelekea idadi imekuwa kwa haraka, na hii inatokana na ujenzi ambao unaendelea kufanyika, lakini vile vile mikakati ya bodi ya kuona kwamba wataalamu wote ambao wanahusika na ujenzi wanasajiliwa. Hadi sasa tuna wataalamu wa professionals ambao wote ambao walisajiliwa kwa upande wa kwa sababu wataalamu hawa wanasajiliwa ngazi mbalimbali. Professional tunao 267, tunao wahitimu 391, tunao technicians 71 waliosajiliwa, lakini tuna washauri elekezi ni 361. Vile vile tunao kampuni hizi za kishauri. Kampuni, nikisema kampuni kuna kusudia hizi kampuni za architect, za engineer na za quantity surveyor, kampuni 146. Hii inapelekea jumla ya wataalamu wote na kampuni kufikia 1036. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya vizuri hata katika miradi, tumekuwa sana, tumekuwa tunasajili miradi kwa miaka ya nyuma 150 mpaka 200 kwa mwaka. Sasa hivi mwaka huu tumesajili miradi zaidi ya 300 na tunaendelea kusajili miradi.
Makala hii imekutana na miongoni mwa wataalamu ambao wamesimamia baadhi ya miradi hiyo.
Katika kipindi cha miaka 5 cha Dr. Hussein Ali Mwinyi, maendeleo kwa kweli ni makubwa sana na ya kupigwa mfano. Ukiangalia upande wa barabara, ukitizama upande wa bandari, ukija kwenye upande wa majengo ambazo majengo yanahusiana na taasisi, yanahusiana na masoko, yanahusiana na mashule. Kwa kweli ndani ya miaka 5 vitu vilifanyika ni vikubwa sana, sana zaidi ya sana. Manake tunatakiwa tushukuru kwa hilo, kwa kupata kiongozi ambaye ameweza kutushifti kwa haraka mno. Mfano ukiangalia kwenye upande wa majengo ya maskuli. Majengo ya maskuli sasa hivi kila wilaya, kila kata yamefikiwa na mashule, na lengo kubwa hasa kuondoa hata ule mkondo wa kuingia shift ile asubuhi na jioni. Kwa hiyo amejitahidi sana kutaka kuondoa hii shifti, ndio maana hata maskuli yenyewe yamekuwa mengi sana. Halafu ukitizama kwa upande wa masoko, masoko nayo ni mengi, makubwa, mazuri, ambayo mimi mwenyewe kwa upande wa masoko nimeshiriki kwa 100% kwenye kufanya designing ya masoko hayo, yalikiwemo la Mwanakwerekwe, likiwemo la Chuini. Ukija kwenye taasisi, ukija kwenye majengo ya taasisi kuna kwa mfano kama Zeki nilishiriki kwa 100% kwenye kufanya designing ya hilo jengo. Kwa hiyo unaona jinsi gani manake huu mji umebadilika kutokana na miundombinu pamoja na majengo ambayo yapo sasa hivi ambayo ya kisasa, ambayo tumetoka kule kwenye vijengo vile ambavyo tumezoea kukaa navyo. Sasa hivi tuna majengo mazuri ya ghorofa yenye nafasi nzuri, yenye vitu vingi ambavyo vimo ndani ya majengo yenyewe. Yaani yanakufanya hata wewe mfanyakazi ufeel very comfortable kukaa kufanya kazi. Manake sio ile unasema unaenda kazini and then unaona kama hapako rafiki na wewe. Sasa hivi tuna majengo ambayo yako rafiki na wewe kwenye kufanya kazi.
Tukiwa tunazungumzia kwenye hii awamu ya 8 ya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunazungumzia mapinduzi makubwa na mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali, hasa katika sekta hii ya ujenzi. Tumeweza kuona majengo mbalimbali ya mawizara yakijengwa yakileta mabadiliko makubwa sana na muono mwingine tofauti kama ule ambao ulikuwa tumezoea mwanzo. Lakini leo hii tukizungumzia kwenye suala la sekta ya habari, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameweza kuona kuna haja kubwa ya kuweza kuinvest kwenye sekta ya habari, hasa kwenye sekta ya masuala ya uchapishaji wa magazeti. Na leo hii Mheshimiwa Rais ameweza kutafuta eneo la kutosha zuri kabisa ambalo litaweza kuendana na hadhi ya masuala ya viwanda hasa katika uchapishaji huu wa magazeti. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akatupa eneo hili ambalo lipo Tunguu, ikaweza kuandaliwa michoro ambayo itaweza kukidhi mahitaji yote yanayohusiana na suala hili. Na leo hii tumeweza kuanzisha huu ujenzi wa viwanda na maofisi ya masuala ya habari hasa katika sekta ya uchapishaji, na tuna matumaini tutampa kile ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa amekitarajia kwenye mipango yake inshallah mradi utakapomaliza.
Uwepo wa bodi umesaidia kuwakusanya wataalamu katika chombo kimoja, kuwadhibiti na kuwaongoza katika maadili ya kazi zao. Katika miradi hiyo ipo miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imetajwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025.
Uwepo wa bodi umesaidia kuanzisha utaratibu wa kusimamia wataalamu wetu wa ndani kwenye utekelezaji wa miradi hii mikubwa mikubwa ya serikali ambayo imekuwa ikitekelezwa tokea kuanza kwa awamu hii na hadi hii leo. Kwa mfano, utakuta kulikuwa na mradi wa ujenzi wa hospitali za wilaya zote za Unguja na Pemba. Hospitali zile takriban 10, 10, 11, 10, 11 zote zimejengwa chini ya usimamizi wa makampuni ya Zanzibar yaliyosajiliwa Zanzibar na bodi za Zanzibar, pamoja na wataalamu ambao wamesajiliwa na bodi ya Zanzibar wakiwa ni Wazanzibari halisi, jambo ambalo halikuwa likitokezea hapo mwanzo. Ujenzi wa skuli za ghorofa ambazo takriban ziko 20 au 21. Maskuli yote yamejengwa na makampuni ambayo ni ya wazalendo na wamesajiliwa na bodi za Zanzibar, na wasimamizi wake ni ZBA ambayo ni taasisi ya serikali yenye wataalamu wazalendo ambao wamesajiliwa na bodi ya Zanzibar. Hakukuwa na wageni. Kwa mfano, ujenzi wa masoko makubwa matatu, soko la Chuini, soko la Mwanakwerekwe na soko la Jumbi. Ujenzi kama ule hapo nyuma tulizoea zije kampuni kutoka nje kwa ajili ya ujenzi, lakini pia wataalamu wake maconsultant wawe kutoka nje. Lakini bahati nzuri kwenye awamu ya 8 masoko yale yote matatu yamejengwa kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kutumia makampuni hapa hapa Zanzibar yaliyokuwa na wataalamu wazalendo waliosajiliwa na bodi za Zanzibar pamoja na wasimamizi ambao walikuwa ni ZBA ambayo ni taasisi ya serikali iliyokuwa ina wataalamu wa Zanzibar wazalendo, lakini nao pia wamesajiliwa na bodi za Zanzibar. Na bodi nayo haikuwa nyuma katika kusimamia miradi ile, kwa sababu wakati miradi inaendelea bodi ilikuwa ikifuatilia mienendo ya utekelezaji wa wale wataalamu ambao imewasajili, na ni jambo ambalo limepelekea ufanisi mkubwa kupatikana kwa sababu miradi ile imekamilika katika kiwango kilichokuwa bora na inatoa huduma kama ilivyotegemewa. Lakini pia kwa upande wa ushauri elekezi, utakuta hayo majengo niliyoyataja walikuwa yakisimamiwa na taasisi ya ZBA kwa baadhi ya majengo, kwa mfano hiyo masoko na maskuli. Lakini pia kulikuwa kuna kampuni nyingine binafsi ambazo zilikuwa na wataalamu kutoka Zanzibar, kwa mfano kama ujenzi wa viwanja vya michezo ambao unaendelea hadi sasa, viwanja vya michezo vya wilaya na mikoa. Ule ni ujenzi mkubwa ambao hatujazoea kuona hapo nyuma, lakini kampuni ya AE&Q inasimamia viwanja vile vya michezo na wataalamu wake wote ni Wazanzibari na wamesajiliwa na bodi ya usanifu, wahandisi na wakadiriaji wa hapa hapa Zanzibar. Kwa mfano, ujenzi wa uwanja wa Amani, ule ni ujenzi mkubwa sana kutokea hapa Zanzibar, lakini wataalamu waliosimamia ujenzi ule kwa upande wa ushauri elekezi walikuwa ni wataalamu wa ZBA ambao ni wataalamu waliosajiliwa na bodi ya hapa hapa na wataalamu wenyewe ni Wazanzibari ambao hapo nyuma tulizoea kazi kama zile ziwe zinafanywa na wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo utakuta bodi kutokana na mafanikio haya hivi sasa tunaweza kusema kwamba tuna uwezo wa kuweza kusimamia miradi yetu ya ukubwa wa hali yoyote na katika eneo lenye mazingira aina yoyote, kwa vile wataalamu waliopo wameshaweza kupata changamoto mbalimbali kwenye miradi hii mikubwa ambayo imeweza kutokea na kutekelezwa bila ya kuwa na matatizo yoyote au kasoro zozote.
Miradi hii ambayo imesimamiwa na wataalamu wa ndani, hapo awali ilikuwa ikisimamiwa na wataalamu kutoka nje ya nchi. Kushiriki katika ujenzi wa miradi kwa wataalamu wa ndani umeleta faida kubwa.
Mimi kama injinia ambaye nipo kama mshauri elekezi kwenye ujenzi huu, ninampongeza Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi kwa kile ambacho anakifanya kwenye hii sekta ya ujenzi. Anajitahidi sana, anaipigania sana kwenye masuala ya habari, kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya afya. Tunaona sehemu zote hizo anaweka nguvu kwenye masuala ya ujenzi wa kuhakikisha mahitaji yote ya hizi sekta zinafikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tunaona kwamba miradi ni mingi Zanzibar, wenye elimu ya masuala ya ujenzi, wasanifu, wakadiriaji majengo, wahandisi wote wako bize kwenye kuhakikisha hii miradi tunaifikia kwa kiwango. Tunamuomba Mheshimiwa Rais azidi kuipigania, azidi kuweka nguvu kwenye sekta yetu hii ya ujenzi, kwani ni sekta kubwa ambayo ina mhimili mkubwa kwenye nchi yetu. Kama tunavyojua, miundombinu lazima nchi iwe nayo yenye nguvu na yenye ubora wa hali ya juu.
Miongoni mwa malengo ya kuanzishwa kwa bodi hii ni kuwaendeleza wataalamu. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, bodi imefanikiwa kuweka mpango maalumu wa kuwapatia ujuzi wataalamu waliomaliza masomo yao pamoja na kuwaendeleza wataalamu nguli mara mbili kwa mwaka.
Kwanza napenda nichukue nafasi hii niwashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada kubwa ambayo wanachukua kuhakikisha kwamba hawa wataalamu wanaendelezwa vya kutosha na tunapata product inayotakiwa, kwa maana miradi hii yote na kwa ujenzi wake unakuwa bora na salama. Katika hilo ambao walifanya ni wenzetu kutoka Tanzania bara, tumekuwa tunashirikiana nao kwa karibu. Tumekuwa na program ya kuendeleza hawa wahitimu wetu, na sasa tumeianza kwa upande wa wanawake 20 tayari ambao wamo katika hii program, na kupitia na hapa vile vile ni washukuru vile vile balozi Norwegian Embassy, balozi wa Norway kupitia falme zao, yani nakusudia mfuko wao ambao wa Norway ambao umetusaidia katika kutoa funds kwa ajili ya program hizi ambazo zinafanyika bara na Zanzibar. Hiyo tuna wanawake 20 ambao sasa hivi wanakwenda katika mwaka wa pili. Tunategemea vile vile hii inasaidia katika suala la gender balance, kuhakikisha kwamba wanawake na wao hawako nyuma. Tuna statistics hapa zinaonyesha chini ya 15% ya wanawake ndio wataalamu katika profession hizi za architect, kwa maana wasanifu, engineers na quantity surveyors.
Pamoja na mafanikio makubwa ambayo bodi imefanikiwa ndani ya uongozi wa awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuvuka malengo kwa utekelezaji wa 100%. Mtazamaji, natumai umenufaika na makala hii fupi iliyolenga kutoa elimu kuhusu kazi za ofisi yetu, na kushukuru na kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo. Ni mimi msimulizi wako Raya Haji, Bodi ya Usajili Wasanifu, Wahandisi na Wakadiri Majengo Zanzibar. Asanteni.